Mechi 18 msimu huu mmefukuza makocha watatu.
19. 19 mpaka
19 na leo mmefukuza makocha watatu. Mwisho wa msimu Young Africans hana taji. Nani wa kulaumiwa?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa, ameuliza vizuri sana kwamba mpaka mzunguko huu wa 19 Yanga tumefukuza makocha wangapi? Watatu. Umenielewa? Tena nikukumbushe, sio makocha watatu. Yaani tumebadilisha makocha huyu watatu. Umenielewa? Tumefukuza wawili, sio tumefukuza wangapi? Wawili. Huyu watatu yuko kwenye ligi. Umenielewa? Na ndio huyu atakayeenda kuleta ubingwa. Sawa? Sisi nataka nikwambie Dogo Yusuf. Dogo ni mzuri sana kwenye kuchambua soka unajua. Na nakubali. Na wewe unasimama kwenye fact. Nataka nikwambie hivi. Hayupo mtu wa kutuzuia sisi safari hii kutetea ubingwa mara ya 4 mfululizo. Kuondoa makocha, umenielewa? Huwa tunategemea timu kuteteleka au kufanya vizuri. Sisi neema tulionayo kama wanayanga, kila tunapofanya mabadiliko ndio timu inakuwa moto zaidi.
Msimu uliopita hadi hivi sasa mategemeo yalikuwa ni makubwa sana mkiwa mnaongoza ligi.
Yes.
Lakini kwenye michuano ya kimataifa pia mlikuwa na mwenendo mzuri. Lakini hadi hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa mmetoka, ligi kuu Simba anaongoza. Huoni kama msimu huu mpinzani wako amejipanga zaidi kukupa changamoto?
Nataka nikwambie ni kweli, shetani siku zote huwa analeta changamoto. Watu wanaopambana na mambo ya Mungu, shetani huwa hakai mbali. Shetani wetu yuko dama dama na sisi. Na sisi tunamjua Mungu kweli kweli. Shetani hana nguvu kwenye mamlaka ya Mungu. Sawa Dogo Yusuf? Kwa hiyo swala la wao kuwa mabingwa wasahau. Una swali jingine? Una swali jingine? Safi. Kuna swali jingine? Mmalizika? Safi.